EMM TV, God with us.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuzungumze kuhusu meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni nini? Nani anayestahili kushiriki meza ya Bwana? Na mambo mengine ambayo ni ya msingi na ya muhimu kwenye meza ya Bwana, Holy Communion, ushirika mtakatifu. Na tunapozungumza sasa hivi, nataka ufungue Biblia yako. Chukua Biblia yako na notebook, fungua maandiko ambayo yatakusaidia kuielewa na kuifahamu meza ya Bwana. Katika Biblia kuna vifungu vinne vya muhimu sana ambavyo vinazungumzia kuhusiana na meza ya Bwana. Na ukifungua Biblia yako, kifungu cha kwanza ni Mathayo mlango wa 26 mstari wa 26. Fungua na mimi kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 26. Biblia inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu akatoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Mstari wa 29 sema, lakini nawaambieni sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Fungua na mimi Marko 14, Marko 14, kuna kitu nataka ujifunze au tujifunze. Marko 14 mstari wa 22 hadi 25, 22 hadi 25. Nao walipokuwa wakila, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa, akisema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywa wote. Akamwambia, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikao kwa ajili ya wengi. Amin nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya katika ufalme wa Mungu. Andiko la tatu ni Luka. Fungua na mimi kitabu cha Luka, Luka mlango wa 22 mstari wa 15. Luka 22 mstari wa 15, mstari wa 15. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu, kwa maana nawaambia kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akisema, twaeni hiki mgawanye ninyi kwa ninyi, maana nawaambia kwamba tangu sasa sinywi mzao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Andiko la mwisho tufungue Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 11:23, 11:23, Biblia inasemaje? Neno la Mungu linasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu siku ule alipotwaliwa au alipotolewa, alitoa mkate, na kisha kushukuru akaumega, akisema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akatoa kikombe, akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Umenielewa? Mstari huu wa 25. Mwana wa Mungu, katika maandiko hayo tunaweza kujifunza mambo mengi, lakini nataka tuzungumze mambo matatu. Jambo la kwanza katika maandiko hayo manne muhimu ambayo yanazungumzia mwili wa damu na damu ya Yesu Kristo, inamaanisha nini?
Jambo la kwanza, maana halisi ya meza ya Bwana tunaipata katika maandiko haya matatu au manne tuliyosoma. Kingine, umuhimu wa meza ya Bwana katika maisha yetu ya sasa. Lakini cha tatu ni damu ya Yesu Kristo na umuhimu wake. Na nini maana ya meza ya Bwana? Unaposikia neno meza ya Bwana, akili mwako unapata tafsiri gani au maana gani? Meza ya Bwana kwa jina lingine inaitwa chakula cha Bwana, karamu ya Bwana, sherehe ya Bwana. Haya yote yanamaanisha ni ibada maalum ya kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo ya agano. Sasa ukumbuke ya kwamba kuna mambo mawili muhimu ambayo Yesu Kristo aliagiza, ambayo ni maagizo mawili makubwa katika Biblia kabla Yesu hajaondoka, aliagiza yafanyike. Jambo la kwanza ilikuwa ni ubatizo. Hili ni agizo la Kristo Yesu Bwana. Lakini jambo la pili ni ushiriki wa meza ya Bwana, maanisha mwili na damu ya Yesu Kristo. Haya ni mambo mawili. Unapoona agizo linatolewa na Kristo, uwe na uhakika kwamba sio jambo la kidini, ni jambo la kiroho. Kwa hiyo katika meza ya Bwana kuna mambo mawili ambayo ni muhimu ambayo unatakiwa kuyajua. Nini ambacho kinatengeneza au kinafanya meza ya Bwana kuitwa meza ya Bwana? Cha kwanza ni mkate. Mkate unawakilisha mwili wa Yesu Kristo. Alafu cha pili divai au kikombe cha baraka kilichobeba uzao wa mzabibu, kinachomaanisha damu ya Yesu Kristo ya agano jipya. Now tunaenda haraka kwa sababu sitaki kupotezea muda. Ni nani anayeweza kuandaa meza ya Bwana au anahusika kuandaa meza ya Bwana? Meza ya Bwana inaandaliwa na kuhani wa Mungu aliye juu kwa lengo la kutimiza agizo la Bwana na pia kwa lengo la kuachilia baraka kwa kile anayeshiriki meza ya Bwana. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo 14 kama sikosei, Mwanzo 14 tunapojadili kipengele cha muhimu sana ambacho ni nani anayestahili kushiriki meza ya Bwana. Nani anayestahili kushiriki meza ya Bwana? Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo 14 kama sijakosea, Mwanzo 14, Mwanzo 14 mstari wa ngapi ule? Mstari wa 17. Biblia inasema Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka kumlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Mstari wa 18 anasema, na Melkizedeki mfalme wa Salem akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Kumbuka Melkizedeki ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Kwa meza ya Bwana inaandaliwa na nani? Meza ya Bwana inaandaliwa na kuhani wa Mungu aliye juu, Mungu aliye hai, mtu aliyetiwa mafuta, mtu aliyetengwa, mtu aliyetengwa kwa kutiwa mafuta, ambaye kwa sasa unaweza kumwita mchungaji, mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu wa kiroho anayekuongoza kwa mambo ya Mungu aliye hai, kwa habari za Mungu aliye hai. So tunaona hapa katika kitabu cha Mwanzo Melkizedeki ambaye anamwakilisha Kristo Yesu Bwana alikuja na kushiriki. Yeye ndo wa kwanza kufunua mwili wa Kristo, meza na damu ya Yesu Kristo, mkate na damu ya Yesu Kristo, na akampa Ibrahim baada ya kutoka kupigana vita na wale wafalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nani anayestahili kushiriki meza ya Bwana? Kwa mujibu wa hili andiko, tunapomwangalia Ibrahim ambaye alishiriki meza ya Bwana kwa kupewa na Melkizedeki, Ibrahim inawakilisha mtu ambaye ana imani iliyo safi na mtu ambaye ana ushirika au mahusiano mazuri na Mungu. So hivyo yule anayestahili kula mwili na damu ya Yesu Kristo ni yule aliyetubu dhambi na ambaye hana kizuizi cha dhambi kinachomzuia yeye kushiriki mwili na damu ya Yesu Kristo.
Kumbuka, mwili na damu ya Yesu Kristo ni agano ambalo ndani yake limebeba uzima. Ni chakula chenye uhai kitokacho juu mbinguni, kinacholeta baraka kama kikishirikiwa au kikishiriki vizuri, ukiwa na imani thabiti, ukiwa na toba, moyo wa toba, na ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu. Ile meza ya Bwana huleta baraka, huleta uhai, huleta mpenyo, huleta uzima. Lakini ikishirikiwa au kishiriki vibaya, inageuka inakuwa ni laana au pigo. Now, taratibu za kushiriki zikoje? Ili uweze kuqualify kabla hujashiriki meza ya Bwana, fuata mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, jihoji. Tunaona katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 28, mlango wa 28, Paulo anatoa utaratibu wa kwanza kabisa katika kushiriki meza ya Bwana. Za watu walikuwa wanashiriki kiholela, yani bila mpangilio, bila utaratibu. Kujihoji kunatoa nafasi kwa kila anayeshiriki kukagua moyo wake. Lengo ni kutafuta nafasi au kutoa nafasi ya toba kwanza, kwamba kila anayeshiriki ajitakase kabla ya kula na kunywa damu ya Yesu Kristo. Lazima toba ifanyike, lazima kuwe na utakaso, kuwe na ushirika mzuri. Wakorinto wa kwanza 11:28 nenda kasome. Pointi ya pili, taratibu za kushiriki, lazima upatane kwanza. Huwezi kushiriki meza ya Bwana mkiwa na mtafaruku katikati yenu, mkiwa na faraka katikati yenu. Kasoma Wakorinto wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 17 hadi 28. Anasema kukiwa na faraka ndani ya mioyo yenu au moyo wa mtu anayeshiriki, huwezi kupata baraka, badala yake unapata hasara au laana. Hasara au laana. Ni vizuri ukawa huna kinyongo, huna uchungu, huna jambo lolote linaloweza kukupinga pale unapoenda kushiriki agano la mwili na damu ya Yesu Kristo. Ndio maana Mathayo mlango wa 6 mstari wa 14 na 15 anasema sameheni, ni agizo la kusamehe, kuwasamehe wengine kama Baba yetu wa mbinguni anavyotusamehe. Na usipomsamehe mtu, maana yake huwezi kusamehewa na Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hiyo ikiwa kusanyiko au hilo kusanyiko au hiyo ibada, kuna watu hawaongei, kuna watu wana uchungu, kuna watu hamjasamehe, kuna watu mna mambo yamekaa moyoni mwenu kwa muda mrefu, ni vizuri kutengeneza na mkisimamiwa na kiongozi anayewaongoza kuwalisha meza ya Bwana kabla mjashiriki. Hakikisha kwamba toba inafanyika, utakaso unafanyika, upatanisho unafanyika kabla ya mtu kushiriki meza ya Bwana, ili kuondoa laana na kuleta baraka. Namna ya kushiriki, pointi ya tatu, watu kungojana. Unapopokea mwili na damu ya Yesu Kristo, usinywe hivyo haraka haraka. Nenda kakae, omba, tafakari, ukisubiri utaratibu kutoka kwa kuhani anayekuongoza kushiriki meza ya Bwana. Anaposema sasa ni zamu ya kutoa mkate, wote mnatoa mkate, mnakula mkate. Na inapofika zamu ya kutoa kikombe cha divai, wote mshiriki divai kwa pamoja, kwa utaratibu. Msile kiholela, msile kiholela. So kiongozi ni vizuri kuwaongoza namna ya kushiriki kwa utaratibu mwili na damu ya Yesu. Cha mwisho ni maombi. Paulo anaona chakula cha Bwana si jambo dogo. Hivyo katika kula na kunywa damu ya Yesu Kristo anaagiza maombi yafanyike kwa imani, kwa sababu kuna faida ikiwa meza ya Bwana itaendeshwa katika imani ya kweli. Inywe kwa imani, kwa sababu kuna faida, kuna matokeo, kuna uponyaji, kuna mpenyo, kuna kibali, kuna amani unaposhiriki meza na damu ya Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza 11:29 inamaanisha kwamba kukaa chini na kupambanua. Neno kupambanua, kutafakari kwa imani unapokunywa au unapoingia katika maombi yako pale unaposhiriki nini? Meza ya Bwana.
Kwa hiyo ninaamini mwana wa Mungu umenielewa namna kwa maana ya kwamba meza ya Bwana ni nini. Tumeona nani anayestahili kushiriki, kabla nani anayestahili, inaandaliwaje, nani anayestahili kushiriki na taratibu za kushiriki meza ya Bwana. Somo linalokuja nitakupa umuhimu au matokeo unapokunywa meza ya Bwana, nini kinachotokea au umuhimu wa meza ya Bwana. Naamini umebarikiwa, ninaamini kabisa somo hili limekuvusha na umepata ufahamu mzuri, hasa kwa wale ambao mnatumia meza ya Bwana kama kitendo cha imani, kwa sababu katika huduma nyingi, katika makanisa mengi sasa hivi meza ya Bwana inashiriki na watu wengi wanaitumia kama ufunuo katika mambo mbalimbali ambayo Mungu anaachilia ndani ya makuhani wake. Tunapozungumza ufunuo, ufunuo ni elimu ya Mungu itokayo juu inayokaa ndani ya kuhani au kiongozi kwa ajili ya kuleta neno la wakati, kwa ajili ya kuleta solution, kwa ajili ya kumfanya mtu anayeshiriki meza ya Bwana kusikia nini Mungu anazungumza kwa habari ya maisha yake. Ndani ya moyo wa mwanadamu au ndani ya roho ya mwanadamu kuna mambo makuu matatu. Jambo la kwanza ni ibada. Unapoona huna muda na ibada, ujue rohoni mwako kuna namna ambavyo umeshambuliwa na kuondolewa ile nafasi ya kushiriki ibada na Mungu wako aliye hai. Jambo la pili, kuna dhamiri. Dhamiri ni muhimu kwa sababu ile ni kama taa inayokuonyesha katika mambo mema na mabaya, dhambi na mambo mengine ambayo yako kinyume na Mungu. Dhamiri iliyoko ndani yako inawashaga taa nyekundu kuonyesha kwamba nao kuna kitu kibaya au kizuri kinaenda kutokea. Lakini pia ndani ya roho ya mwanadamu kuna ufunuo. Ufunuo nimekuambia ni elimu ndani ya mtu inayompa mtu kuzaa na kuongezeka, kupata idea za makampuni yanatoka ndani ya roho ya mwanadamu. Wazo la biashara, wazo lote jema linatoka ndani ya maisha ya mtu. Ukiona unafanikiwa, jua ufunuo ulio ndani ya roho yako unafanya kazi, maana ndio uliotamkiwa uzae na kuongezeka. Lakini Biblia inasema ni kama kito cha thamani ndani ya mtu, kila kigeukapo kinampatia faida. Mungu wa mbinguni akubariki, na ninakutamkia kuzaa na kuongezeka unaposhiriki meza ya Bwana, damu na mwili wa Kristo. May God bless you. Kama unaumwa, pokea uzima. Kama huna mpenyo, mpenyo ukatokee. Kibali, neema ya Mungu ikukalie unaposhiriki kikamilifu mwili na damu ya Yesu Kristo. Kama mbarikiwa, unaweza kuachilia sadaka yako kwa namba ya 0743010082 wale wanaotumia mtandao wa Vodacom, na wale wanaotumia mtandao wa Tigo ni 0657010082. Jina langu naitwa Apostle Emmanuel Malisa. Mungu amenipa neema ya kuinua madhabahu ya maombi Tanzania, nyumba ya maombi Tanzania, House of Prayer Tanzania. May God bless you. Mungu aloketi maisha yako na kukae na shwari kuu. Endelea kufuatilia somo hili na utaendelea kujifunza vitu vizuri vitakavyoleta manufaa na uhai kwenye maisha yako. Kumbuka ni chakula cha uhai kitokacho juu mbinguni, kinaitwa meza ya Bwana, mwili na damu ya Yesu Kristo ya Agano Jipya. May God bless you. Shalom, shalom. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki sana.